Mbona baby unawaza sana siku hizi hauna raha, eh? Nini tatizo baby wangu?
Yaani wewe acha tu. Nikikumbuka leo inaniuma sana. Namkumbuka sana shoga yangu. Nikifikiria mara mwisho aliniachia genge akaniambia anaenda nyumbani kwa mume wake. Sasa sijajua kwa mume wake kimemkuta nini. Baadaye namuona tu mume wake kaja akafunga genge, hajaniambia kitu chochote.
Unajua baby kuna vitu vingine sio vya kuwaza. Ukiwaza wewe basi na mimi nakuwa nawaza, siwezi kufanya shughuli zangu za maana. Nashindwa kufanya mishe zangu za udalali kwa sababu yako wewe.
Basi sijali.
Mtu yupo na mpenzi wake nyumbani kwake ametulia, wewe unakuwa na mawazo mawazo. Ya nini? Bila udalali mimi siwezi kula na wewe utakonda. Kwani ukonde? Mtu katulia na mume wake nyumbani kwake kama zindiko anakula maisha, wewe unazunika kitu gani?
Basi sawa, sijali.
Umeona vizuri hapo? Wewe tukiona mtu kama mimi kama hivi, sio unakuwa na mawazo mawazo, utakonda bure.
Lakini wewe ndo rafiki yangu mkubwa hapa kijijini.
Unajua kuna watu wengine kama machizi ujue.
Maisha na mziki. Bampa tu bampa. Gunia langu linatosha kujigamba. Oh. Lady, lady.
Hodi. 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 Habari ya saizi kijana?
Salama za sasa.
Salama. Bwana, kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi. Kwa sababu ulijiona kijana mwenye akili, mwenye busara na mwenye hekima. Kumbe una hekima na una busara. Na siku zote ndege mjanja unasa katika tundu bovu. Na siku za mwizi ni 39 40 imetimia.
Sikiza nikwambie kitu, mimi nakuwa sikuelewi. Unamwambia niko chini ya ulinzi, mimi nimefanya nini?
Usitufanye sisi watoto dogo, tumetumia akili zetu kwa ajili ya kukufuatilia wewe.
Waswahili wanasema siku zote nyuki mjenga mzinga lazima awe na mawasiliano na uzito wa yule nani malkia. Sasa katika hili jambo tunapotaka kufanya mikakati kwa ajili ya kuhitimisha hili swala letu zima, lazima kama serikali na kitengo maalum tutumie akili mbadala. Sijui tutaipata, lazima tutumie akili mbadala.
Tunaelewana vizuri?
Akili gani ambayo tutaitumia sasa? Mimi nilikuwa tena wazo, tena wazo la msingi kabisa, kwa sababu aliyefanya tukio hili ni mwanaume, basi mimi nitakupatia kijana huyu mhembo huyu kwa ajili ya kufanya upelelezi, na pindi anapotimba hapa na kufika kwako, ninachotaka wewe utumie swala hili.
Moja.
Huyu mtu atakuja, lakini atakuwa njia kama wewe ni mtoto wa dada yako, kwamba yeye hatakuita iwe mtatem dodo, sawa?
Sawa sawa.
Ili jambo liweze kukamilika. Waswahili wanasema siku zote hata barabara hiyo na matuta vipi, huwezi kupanda viazi. Sijui unaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Ng'ombe si na mkia hawezi kufukuza nyumbu bwana.
Sawa sawa. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi nachoamini kitu kimoja, kwa sababu yule kijana ninavyomfahamu mimi ni machachari sana. Anapenda sana watoto. Sasa kwa staili ambayo unataka kufanya wewe, Na mipango yetu tumefanya iende sawa, mimi naamini hapo ataingia shimoni. Haki ya Mungu nakwambia ataingia shimoni vizuri, ataingia vizuri sana huyu. Waga anapenda sana hapa. Yaani mtu ambaye
Mambo ya watoto wadogo dogo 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 vichwa viti.
yaani mimi naamini kwamba hili swala litakapofanyika njia itakupenyoka vizuri vizuri zaidi yani. Tutakamilisha hilo swala.
Chingine sasa. Naomba hapo unisikilize vizuri. Tena utisikilize kwa makini kweli kweli. Maana hapo kilibananga tu ndio shughuli imeharibika. Mimi na wewe watu wasijue jambo lolote hapa linaloendelea.
Kweli kabisa, kweli.
Usimweleze mtu yoyote. Kuwa na haiba. Uwe na kitu ambacho unaweza ukakihifadhi.
Sawa sawa.
Ukileta bwana kilopolopo ujue umeharibu shughuli yote. Chombo unachokileta chombo baba.
Jambo zuri sana ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa.
Sasa.
Naomba hili jambo litimie bwana.
Sasa.
Na uwe na haiba. Siri hasijue mtu. Na usimwambie mtu yoyote hapa kijijini kama mimi nimekuja.
Kweli kabisa.
Sawa bwana?
Nimekuelewa ndugu yangu. Ah, wewe pia nashukuru sana.
Japo hujanikaribisha mahali. Halo. Hebu njoo hapa, sio ofisini kwangu hapa, njoo ofisini haraka. Njoo haraka haraka, acha shughuli zote, njoo hapa ofisini kwangu.
Jambo afande.
Jambo afande.
Jambo.
Asha.
Yes afande.
Asha Kingedele.
Yes sir.
Umemaliza kazi ambayo nimekutuma.
Yes sir.
Umefanya vizuri kabisa kama inavyotakiwa.
Ndio afande.
Una uhakika hakuna tatizo la aina yoyote?
Yes afande.
Okay, nitaichunguza vizuri. Ila sasa nimefurahi umejaribu kumaliza, lakini nimepata pia taarifa zako sio nzuri. Unapotumwa katika swala zima la upelelezi kwenda kufanya jambo la kiserikali, unaruhusiwa kufanya jambo lolote, lakini si kufanana tabia na wale ambao unawachunguza.
Yes sir.
Sio kwa sababu unamchunguza mvuta bangi ukawa unavuta msuba.
Sawa afande.
Umchunguze mtu anatumia madawa ya kulevya na wewe utumie, utakuwa teja.
Sawa afande.
Umeona umevuta bangi kwa sababu ya kuchunguza majambazi wa kigenge juu. Mdomo umekuwa mweusi kama kunguru kwa sababu ya upelelezi.
Ndio afande.
Jitahidi usifanane nao, waige tu. Timiza matakwa ya serikali inavyosema. Kuna kazi nataka nikupatie. Nataka nimhamishe kitengo Sofia,
Ndio afande.
nikukabidhi wewe, na hili nalifanya wewe ndio ukampe taarifa,
Sawa afande.
asijue mtu yoyote zaidi yako wewe.
Sawa afande.
Tafadhali uende umfikishie taarifa, mwambie mkuu amenituma, onana naye vizuri, mpatie kila kitu ambacho nitakupa, maelezo yote, mwambie mimi nataka hamie kitengo kingine, maana kuna kitengo kinamfaa.
Sawa afande.
Na kwa sababu wewe umerudi hauna kazi, basi utapunguza nywele kidogo, utakuwa uko soft, halafu ukakamate nafasi yake.
Sawa afande.
Tumeelewana?
Ndio afande.
Unaweza kwenda. Wewe na wewe nani kazi? Kuna mambo mnadorora sana. Serikali haitaki mambo ya mchezo mchezo sasa hivi. Serikali inataka upige kazi, vinginevyo mheshimiwa atawakata, mtakatwa, takatwa mishahara mkileta uzembe. Na wewe niambia be abe anaitika mmeo, sema nambos, eti nambos, sema boss. Una matatizo gani? Wewe umefanya vyeti?
Hapana.
Umeingijaingiaje katika hiki kitengo hivi hivi?
Ninajua hiyo.
Sasa wewe unapewa kompyuta utype, una type maneno yamepinda.
Nimetype vibaya tu.
Umetype vibaya vipi? Na maana mwandiko wako wewe unaandika mcharazo, mwandiko kama bata. Huu ni mwandiko wa darasa la 4, sio mwandiko ambao mtu yupo ndani ya kitengo. Katika kompyuta unachagua mcharazo. Piga kiserikali, acha kuweka mcharazo. Kompyuta hiyo haina maandishi mazuri.
Inayo.
Sasa kwa nini ndani ya maandishi chapa unazonichapia mwandiko unatoka mkorogo, unatoka mwandiko umeandikwa kama na bata, una type na kompyuta, una type na mikono yako.
Nimekosea bosi.
Umepotea nini?
Nisamehe.
Wewe una wasiwasi na vyeti vyako wewe. Wewe weka kwa ajili nani?
Wewe
Mbona vyeti vyako ulinipa wakati nimelewa? Mbona vyeti sivielewelewi? Halo. Sasa bwana mdogo, naomba nisikilize kwa makini. Hapa mimi niko nje ya ofisi kidogo, sawa? Na malalamiko yako. So upewe kitengo cha upelelezi ukiwa unatembea hivyo, kwa sababu umepewa wewe kazi ya kuuza mayai, unakuwa unakula tu kwa sababu bajeti inatoka kwa serikali. We mpaka sasa hivi unaitia serikali hasara. Unaitia serikali hasara. Hasara vipi vipi? Unaniuliza mimi hasara vipi? Wewe nimekupa kitengo gani? Si unafanya upelelezi kwa njia ya kujifanya wewe muuza mayai? Sasa kwa nini unauza mayai halafu unakula mwenyewe tray 25? Unawezaje kula tray 25 kwa siku moja? Utakulaje mayai unamzidi hata kenge? Wewe una matatizo, wewe una matatizo. Wewe umekuwa ni kenge. Na kuuliza swali, wewe umekuwa ni kenge? Hata kuku wa serikali wenyewe hawezi kutaka tray 25 kwa siku. Wewe unatafuna tray 25, unaenda kufanya upelelezi unenepe, unaenda kufanya upelelezi utimize majukumu ya serikali. Sasa nakuhamisha kitengo. Maana inaonekana wewe kuna mambo unayafanya unataka kuitia shoti serikali.
Sasa nataka nikupeleke kuna sehemu unapajua hapa na nilia hapa Keko gerezani. Pale kuna dojo moja pale, wako familia ya Matumla, kuna wale wapiga kaleti wengi pale, wengi sana pale. Kuna jamaa mmoja alifanya tukio moja kubwa sana, inasemekana anafanya mazoezi pale. Ndio aliua askari 15. Aliwatia masingi wakafa. Nataka yule ukamkamate. Uendi unakaidi kazi ya serikali. Utaenda nakwambia. Wewe unaogopa kufa, si unakufa kazini? Si unakufa kazini, kazi ya serikali si ni wito. Unanikatia simu mimi. Usio unanikatia mimi simu. Hey. Kwanza unijui wewe. Ngoja mmalize majukumu mengine. Alafu ndo utanitambua mimi ni Gondo Msambaa au ni nani? Utaambua mimi ni Kamanda Gondo au ni nani? Na mpaka nawekwa kitengo hiki cha upelelezi, kitengo cha nyeti. Wewe unajua kitengo cha nyeti mpaka sehemu zinaitwa kitengo cha nyeti, unakijua? Hey. Asha Ngedere. Ngedere. Uko wapi Ngedere? Ndio naenda kutimiza jukumu. Sasa Asha Ngedere, sekeza nguhambi. Nataka huyo ukifika uende ukampe mbinu. Si kuna hili jina ambalo analitumia mboti nalitumia si kiserikali. Hata kiserikali lile inatakiwa kutumika, tunatakiwa tifanye tofauti ya jina lile, tibadilishe, tichange kote pale ili wananchi wasiweze kushtukia jambo lolote. Sasa nataka mbadilishe jina huyo. Mwambie ajiite Liana. Jina la msanii yule wa Ulaya. Majina haya Ulaya Ulaya, mtu kuanza kukushtukia kwa mtu ambaye ametoka huku town hatajua nani. Fanya hivyo. Haya. Haya. Malizana na huyo. Ngoja huyu nimhamishe kitengo. Maana watoto wadogo wameanza kazi juzi tu ya upelelezi. Wiki moja nataka kukaa sehemu za kupiga marupurupu. Serikalini sehemu ya kupiga marupurupu. Hey. Sasa wewe bwana mdogo, tekeza nikukambie. Nakwambia utaenda pale uendi. Utaenda kukamata lile jambazi linalotia watu masingi uendi. Uendi. Nafuta cheo na kung'oa vyeo. Na kung'oa vyeo kama unavyoona na unavong'oa viazi shambani au miogo na kung'oa vyeo. Uendi. Kwa sababu baba yako mkubwa. Baba yako mkubwa. Wewe unijui kama baba yako mkubwa na kuhamisha cheo chengine uende ukakamata simba. Heri wewe.
Mwenyekiti, najua hili swala si wanakijiji peke yake kama hili swala limemuumiza, bali hata sisi limetuumiza sana.
Ndio nakusikiliza. Kweli kabisa.
Unajua kipofu giza na mwanga, yeye kwake vyote ni sawa tu. Kwa hiyo kifupi, nataka hili swala liwe fundisho kwa jamii nzima, ikae ikijua kabisa kuwa watu kama hawa hawastahili kunyanyaswa.
Sawa sawa.
Limeniumiza sana hili swala. Sijui wewe unasemaje?
Kiukweli mimi ninavyoona ni bora kapewa msaada yule mtu kufuatana na hali yake jinsi alivyo. Mlemavu na maisha yenyewe ndio vile hoe hai, hamna kitu jinsi maisha yao yanavyokwenda pale. Sasa tukiwapa msaada nadhani tutakuwa tunajenga zaidi kama unavyosema wewe. Ni fundisho kwa wengine waliokuwepo katika kijiji chetu. Unaelewa? Mimi naamini kwamba hili swali litaenda vizuri.
Sawa sawa. Unajua wahenga wanakwambia hujafa hujaumbika, na usimcheke mamba ingali mto hujavuka maji.
Ni kweli kabisa. Sawa.
Kwa kifupi, mimi nahitaji unisaidie swala moja, kwa sababu leo nahitaji kuondoka, kwa sababu nimeshakamilisha upelelezi tayari. Baadaye ukae na Afande Sofi, kwa sababu najua sasa hivi atakuwa yuko kwenye upelelezi wake. Kwa baadaye ukae, kwa sababu nimemsoma yule jamaa, anampenda sana Sofi. Sawa. Kwa hiyo Sofi akae naye.
Sawa? Akae naye ajifanye kama hamtaki yule jamaa. Kwa kuwa jamaa anampenda, tunaweza tukaambulia chochote. Atakuwa yuko kwenye upelelezi. Kwa hiyo baadaye ukae naye. Unaelewa? Kwa hiyo huenda yule jamaa akatoa siri. Kwa hiyo msisitizie sana hili swala. Na sisi na mimi nikienda huko nitampigia simu pia kumsisitiza afanye hilo swala. Mimi ninachohitaji kwa sasa hivi kuwe na usiri.
Kweli kabisa.
Umeelewa sijui?
Kwa hiyo halina shaka. Halina shaka.
Kwa sababu watu kama hawa wanahitaji kuangaliwa sana na si kunyanyaswa. Mimi nahitaji iwe fundisho katika jamii. Wasiwanyanyase watu wa design kama hii. Tuifundishe kuwa watu kama hawa hawastahili kabisa kunyanyaswa, kwa sababu hujafa hujaumbika.
Kweli kabisa, kweli.
Sijui unasemaje?
Basi haina shida, mujibu tayari ushamaliza mambo yote, basi tutakamilisha na sisi
Sawa. Naomba usiri uendelee.
Yaani haina shida, ondoa shaka kabisa. Wewe niamini mimi kwa kazi yangu, na ndio maana nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa hichi kijiji kwa sababu nina mambo mengi moyoni mwangu. Ndio maana nikapewa lidude
Mimi nadhani yale maji yako tayari, ushanitayarishia.
kabisa. Yaani wewe ondoa shaka yapo
Basi naomba nitayarishie na ile baibui nivae, nataka nikishaondoka watu wasijue ilikuwaje.
uko tofauti sana. Mimi nakukubali wewe. Ukaona watu wengine kama wajinga wajinga, lakini hakuna mjinga aliyokuwepo.
Sikiza kwambie kitu. Mimi nakuwa sikuelewi, sawa? Unaponiambia hivyo mimi nakuwa sikuelewi. Mimi hamna kitu chochote ambacho nimekifanya. Eti mke wangu mimi nimefanya nini?
Nani mke wako wewe? Nani mke wako? Mimi hapa nimekuja hapa kikazi. Watu wengine walijifanya hadi machizi hapo, kaona sisi wote mapumbavu eh? Uko chini ya ulinzi. Mimi hapa nimekuja hapa kikazi. Usione watu hapa wanakaa wanajifanya wenyewe ni mataira ukajua kweli mataira. Sisi wengine tumekuja kikazi. Sasa hivi uko chini ya ulinzi.
Kifupi ni hivi kijana, mimi nikwambie kitu kimoja. Tumevumilia mengi hapa kijijini.
Sikiza.
Na mengi tumeyasikia.
Mimi nakuwa siwaelewi.
Fanda, mngeendelea na kazi yenu.
Lakini sasa mwenye
Tulia chini ya ulinzi. Usilete ubishi. Uko chini ya ulinzi.
Fanda, nadhani mngeendelea na kazi yenu.
Lakini sijafanya lolote.
Usilete ubishi.
Sijafanya lolote. Sijafanya lolote. Sijafanya lolote mimi.
Tulia.
Sijafanya lolote.
Dada yangu ndo kila kitu kwenye mama, kwenye maisha yangu. Nitaishi vipi mimi bila dada? Nani atanilea?
Mwambie matatizo yako.
Dada Aliniahidi atanipa pesa kunipeleka kunitibu mama macho yangu, lakini dada hayupo.